Mambo yamekuwa si mambo mitandaoni.
Hii ndoa gogoro lake ni la muda mrefu. Hawa watu wameanza kugombana muda mrefu. Wamevumilia. Kilichokuwa kinafanyika ni vile ambavyo kaka yetu Haji anapenda kujitunzia heshima yake. Na mimi anapenda kuendelea kumheshimu, anapenda kujitunzia heshima yake. Nikirudi kwenye familia yake hiyo hiyo, kaka Haji alikuwa na mtoto wake anaitwa Hamida.
Wa kwanza yule.
Yaani kwa mfano ile siku ambayo tulizungumza mambo ya kwamba alitoroka nyumbani ikaonekana video yuko Hamida baba yake na Zaylissa mwenyewe. Ni kiasi cha kwamba kaka mkubwa aliwaita akawaambia kaeni hapo nataka nichukue video. Lakini Hamida na Zai wamekaa kwenye video moja wakati hawaongeleshani.
Hawana maongezi.
Na hii ni kutokana na inavyosemwa tabia za Zai. Kwa hiyo utajua tu kwamba ni nini ambacho kimeendelea. Ndio.
Kwamba Zai atakuwa anahusika kwa namna moja ama nyingine kuvunja ndoa yake yeye mwenyewe. Kwa sababu Haji Manara pia amekataa kwamba anasingiziwa, kwa chat amesema anasingiziwa.
Kaka yangu atanisamehe, lakini kwenye hii ndoa kaka yangu Haji, sijui nitumie neno gani, naweza nikasema amekimbiwa au ameachwa. Yaani kwenye hii ndoa kaka Haji ndo ameachwa. Kwenye hii ndoa
Lakini si ametoa talaka Haji?
Wajua ili mwanaume utoe talaka lazima tayari mwe mmeachana. Nani alimwacha mwenzie?
Zaylissa ndo alikuwa akidai talaka.
Zai ndo kamwacha Manara, lakini jukumu la kaka Haji ni kumpa talaka baada ya kuachana. Visa alivyokuwa anavifanya Zaylissa, matendo, majibu, kashatoroka zaidi ya mara mbili mpaka tatu. Na anaacha watoto, anamwacha mumewe, yani kitu ambacho unafahamu kabisa kwamba Zai hakuhitaji tena hii ndoa.